Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Sasa habari za chini chini zinasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sport Club umepanga kuachana na wachezaji wao walio nje kwa mkopo, na hii ni baada ya mwalimu Pablo kuhitaji usajili mdogo wa kuziba nafasi zao ili kujiweka sawa katika ligi kuu, kombe la Azam Sports Federation Cup na kombe la shirikisho. Za chini chini, lakini pia tunaweza tukasema ni za chini ya kapeti. Simba wa tayari wameipata saini ya mshambuliaji wa Zambia Moses Phiri kwa kandarasi ya miaka 2, huku ikifahamika pia kuwa kuna kiungo wa kigeni mchezeshaji naye ameanza mazungumzo na klabu hiyo. Unaambiwa huku ikifahamika pia kuwa kuna kiungo wa kigeni mchezeshaji naye ameanza mazungumzo na klabu hiyo. Lakini Abdulmajid Magalo, mlinzi na nahodha wakati wa klabu ya Biashara United, akitajwa kuwa ni mali yao na utambulisho ama atatambulishwa pindi dirisha la usajili litakapofunguliwa. Waliopo kwa mkopo ni Ibrahim Ame, Said Ndemla, huku David Kameta akiachwa moja kwa moja na nafasi yake kuchukuliwa na Israeli Mwenda aliyetokea KMC.